Kunaonekana hakuna watu.
Hakuna shida, tuendelee.
Hapa kunaonekana kuna watu. Tunaona mlango uko wazi.
Ni kweli.
Mtumishi hapa lazima tupatiane neno.
Kisha tuwahubirie.
Eh.
Injili iende mbele.
Odi. Odi. Habari yako?
Nzuri.
Uko sawa?
Na mimi niko sawa.
Kwa majina naitwa Gikunda. Tunahudumu kanisa la Chopa ya Mungu. Chopa ya Mungu
Chopa ni nini?
ni kanisa.
Oh.
Sasa due to the corona breakout, mtumishi ameonelea apatiane neno door to door.
Eh. Mm.
Sijui kama utaturuhusu tuingie.
Karibuni.
Asante. Karibu karibu basta.
Asante sana.
Eh.
Amani ya Bwana ikuwe nanyi.
Amen. Karibuni. Hujaniambia tuko na wageni.
Asante sana.
Nimesahau.
Ah, karibuni sana.
Asante sana.
Eh.
Sisi kama vyenye nimewaambia ni wanachopa, kanisa la Chopa ya Mungu.
Mm.
Tumekuja kuwahubiria mlango kwa mlango juu ya corona. Venye tu tulikuwa tumewaambia. Karibu pasta, unena na watu wako.
Asante sana. Nasema Mungu awabariki sana kwa kutukaribisha na kutukubalia. Amani ya Bwana itabaki mahali hapa kabla hatujatoka. Kwa majina naitwa Reverend Nginyari. Yesu ni Bwana. Tumetoka kwa kanisa ya Chopa la Bwana, tunahudumu huko. Mimi ni mchungaji hapo na tumekuja kuwahubiria. Sababu ya corona venye inaendelea, tumeona tuwatembelee huku na bila kuharibu wakati tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 10, maandiko venye inasema, endeni mkawahubirie. Wakati Yesu alikuwa anatuma wanafunzi wake, na msibebe chochote. Alikuwa anamaanisha mkienda huko mtabarikiwa, mtapewa kila kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumekuja tuwaletee habari njema na tutangaze baraka kwa hii boma.
Amen.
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 Vile amesema tu katika maandiko Bwana Yesu, vivyo hivyo ningewasihi wapendwa mkafanya hivyo ili baraka za Bwana zibaki na nyinyi. Tuko
Amen.
Kweli.
pamoja.
Mm.
Kwa hivyo mtoe sadaka na Mungu atawabariki.
Amen. Pastor, ni asante sana kwa ajili ya neno lako. Mungu atakubariki sana. Ni wakati wa sadaka. Sisi mkitutolea sadaka tutarundi kama tulivyokuja. Ni wakati wa sadaka, tafadhali.
Pastor, mtatusamee kidogo. Sisi kwanza, unajua umekuja bila mjatuambia kwanza. Kwa hivyo sisi si ati tulikuwa tumejipanga, pia nimekuwa mke wangu ako hapa, naweza waambia nimekuwa hapa wiki mzima sijaenda kazi. Kwa hivyo kwa saa hii hatuna chochote. Samahani Pastor.
Kumaanisha aje? Yani kumaanisha sisi hatuendi na kitu kutoka hapa na tumehubiri.
Unajua neno la Mungu linatufunza tukue wapole. Kwa hivyo sisi ndio tumewaambia tu ukweli, sisi hatuna chochote
Haiwezekani, haiwezekani.
Hatuna kitu.
Nikiwaangalia nyinyi hata kitanda TV, kumaanisha mna kitu mnaweka kwa akaunti zenu. Lazima mtoe kitu. Lazima. Lazima. Kitu haraka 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 haraka.
Tuko nayo, tuko nayo, tuko nazo.
Haraka haraka.
Harakisheni, harakisheni.
Harakisheni.
Niwapee nini?
Lete hapa.
Haraka haraka.
Haraka haraka. Mali ndunge mtu kisu saa hii unajua corona.
Ah, usimdunge samahani.
Lakini
Hii ni sabuni pia mtatumia, kuna dawa ya meno mtatumia, kuna sukari yenye imebaki hapa hiyo mtatumia. Na sukari yenye.
Hata hii